Ah, nimesha kuimba.
Ya tunatapeliwa. Yani, afu niongee kwanza kwa upande wangu mimi. Ya kutapeliwa kupo, unajua. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi ya mtu afu dakika za mwisho maelewano ambao mmeelewana, afu mkija kumaliza kazi jinsi tena mnakuja kukabidhiana inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo unajikuta mtu unakuwa unakata tamaa, unaona kama umove on kwenye hiyo kazi, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani kwako kinatembea na damu, utafanyaje? Unaendelea tu kufight, unaendelea kupambana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
E bana, mambo vipi? Ni Sadi TV, mbele yako ni Ana aka Lastborn, nyuma kamera ni Master OG. Jamani, tumekuja kuongea na kijana wetu hapa na tunataka tuongee kidogo kuhusiana na lifestyle yake, tukiangalia kazi yake na changamoto ambazo anazipata. E bana, karibu sana Sadi TV, tuwe pamoja. Sasa hizi bro, unaendeleaje?
Salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mrefu kidogo.
Kawaida.
Okay, na unasoma?
Hamna, sisi.
Kwa nini?
Kutokana tu na life. Yes.
Kwa life imefanyaje mpaka ushindwe kusoma?
Unajua kila mtu ana changamoto yake kwenye maisha na kila mtu ana vitu ambavyo vinamfanya anarudi nyuma kidogo kwenye maisha. Nikihisi kwamba kwa sababu ya shule hapo tungeacha kidogo, si unajua inakuwa sio vizuri sana.
Lakini kwa nini tuache?
Kuacha shule. Niliamua kwa sababu kulitokea emergency fulani ya kwenye life, niliona kidogo niende nikahaso kimaisha, nikatoka hapa kambini nikasafiri kidogo. Kwa hiyo ndo maana nilitengana kidogo na school.
Kwa uliona kuhaswa ni mpaka uende kambi au utoke nje ya kambi ndio uje uhaswe?
Hamna, kuhaso ni popote pale, ila sema tu ni mazingira. Si unajua mazingira ndo inatofautiana na utafutaji pia unatofautiana. So humu kambini kuna style kama tatu hivi za utafutaji, lakini huko kidogo ukitoka nje huko mtu unaweza kupambana kadri jinsi ambavyo unavyoweza na kidogo ukatusua tusua.
Kwa hiyo ulivyotoka huko nje ulikuja umetusua.
Hamna, lakini kile ambacho nilichokipata namshukuru Mwenyezi Mungu inshallah.
Umeoa?
Hamna, bado sijaoa.
Kwa hiyo utatuambiaje tusubiri nini?
Kuoa ni majaliwa Mwenyezi Mungu, japokuwa kuoa mwanaume ni lazima na pia ni majaliwa. Tuseme kwamba tusubiri, subira yavuta heri.
Kwa hiyo una demu eh? Tuambie, maana Valentine inafika hii hapa.
Ya, Valentine imefika lakini no, mimi sina demu, nipo single mimi.
Sasa wewe demu wako huko nje akakuona sasa. Hapo hapo unasema uko single, ataelewa vipi?
Hamna, mimi ninapokuwa nasema kwamba nipo single nakuwa nipo serious kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye sifagilii sana mademu, lakini nikimpata demu ambaye nikikaa naye nataka mantiki zake na za kwangu zikiendana nakuwa nadumu na huyo huyo, lakini huyo hapo akinichiti wala tukiachana inakuwa inanichukua tena muda sana mimi kuingia tena kwenye mahusiano. Yeah.
Aha. Okay, basi sawa. Unafanya kazi gani?
Ya, mimi na kazi mbili. Kazi yangu ya kwanza na dance, ni dancer wa gospel, na pia kazi yangu ya pili mimi ni bodaboda. So unaona muda wote natembea na ufunguo.
Basi sawa, watazamaji wetu wanataka wajue densa ni nani, yani densa wetu sasa, bodaboda wetu anaitwa nani?
Ya. Mimi kwa jina langu kabisa maarufu nafahamika kwa jina la Sam. Sam. Sam ndo wengi sana wananifahamu, lakini jina la kuzaliwa ambao niliopewa na baba na mama unaweza kuniita Kasongo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Sam na Kasongo ina uwiano gani hapo?
Hapo kama jinsi ambavyo nilivyotangulia kusema ya kwamba Sam ni jina langu ambalo mimi mwenyewe niliamua kujipachika yani, kwa sababu kutokana na mazingira yangu ya kazi, na Kasongo ni jina ambalo nililopewa na baba na mama. So Kama ilifikia stage ya mimi kuweka jina lingine ni kwa sababu ya jina la Kasongo silikubali sana kivile, ya, si unajua. Japokuwa inaendana na uhalisia, si unaona hata hivyo mimi mrefu nini ya.
Ni kweli.
Japokuwa inaendana na uhalisia lakini nakuwa silikubali sana, na ndio maana kwenye kazi yangu sana udansa nakuwa natumia jina la Sam.
Kwa Kasongo maana yake nini na Sam maana yake nini?
Kasongo kutokana na historia tunavyojua, Kasongo ni mtu mrefu kama jinsi unavyoniona hapa, si unajua? Ya, na kuhusu Samu kidogo sijafuatilia, lakini Samu mimi nimefupisha kiurefu ni Samueli. Ya, Samueli. So kwa ndo hivyo, lakini sijafuatilia sana maana Samueli kama ni nini. Lakini matukio yake si tunayajua.
Okay, basi sawa. Niseme nizungumzie kuhusu kazi yako ya udensa. Ushacheza na watu wakubwa wangapi tukisema hapa kambini kwanza? Wale matop ambao unahisi kabisa hawa ni matop, na sijui sasa kama unacheza gospel, unacheza kwenye hawa watu wa kawaida flavor au vipi?
No, mimi nacheza kwenye gospel. Of course, ya, nacheza gospel na pia nimeshafanya kazi pia na wasanii wakubwa wa gospel wa hapa kambini. Kwa hiyo ni lazima sana niwataje au
Ni wewe unaweza ukapenda kuwataja ama usiwataje.
mimi niishie tu kwanza kusema kwamba nimeshafanya nao kazi madansa waimbaji wakubwa wa gospel hapa kambini, wale ambao wanaishika kambi kigospel. Niishie tu kusema kwamba mimi nimeshafanya nao kazi. Yeah.
Labda kuna changamoto gani ambayo unazipataga kazini?
Changamoto ni nyingi sana. Unajua kila kazi haikosi changamoto, na sehemu ambapo ulipo na changamoto lazima ikufate, na sehemu ambapo unapotafuta riziki changamoto haikosi. Changamoto inakuwa haipo kubwa sana kazini, yani ya, kwenye kazi yangu changamoto inakuwa ipo nyingi sana.
Kwa tukifikiria kuhusu kutapeliwa, ushawahi kutapeliwa labda nao mastaa wakubwa hapa kambini?
Ya, kutapeliwa, tunatapeliwa sio mimi tu, hata pia madansa wengine pia ya tunatapeliwa. Yani, afu niongee kwanza kwa upande wangu mimi. Ya, kutapeliwa kupo, unajua. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi ya mtu afu dakika za mwisho maelewano ambao mmeelewana, afu mkija kumaliza kazi jinsi tena mnakuja kukabidhiana inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo unajikuta mtu unakuwa unakata tamaa, unaona kama umove on kwenye hiyo kazi, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani kwako kinatembea na damu, utafanyaje? Unaendelea tu kufight, unaendelea kupambana. Yeah.
Kwa sasa hapo kujiepusha nayo masuala ya nani ya kutapeliwa, wewe unaweza ukafanyaje?
Bana, kutapeliwa bana hakunaga kujiepusha, kwa sababu ukisema ujiepushe na kutapeliwa, kwa sababu ukisema ujiepushe na kutapeliwa hivyo utakuwa unakosa pia tenda, kwa sababu hauwezi kujua yule ambaye anayekuita bana njoo tufanye kazi bana, anakupigia simu mnaelewana, sawa, unatoka hapa unaenda kule, unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo unakuwa haujui kama naenda kufanya kazi na huyu mtu atanitapeli au vipi, sawa. Lakini kutapeliwa kunakuwa ni kabla ya kazi, yaani mkishamaliza kazi ndo mnafanyaje, ndo hiyo tukio sasa inatokea. Kwa hiyo unapokuwa unasema tu kwamba ujiepushe vipi nani, inakuwa ni vigumu sana kujiepusha kwenye hilo swala, lakini ndio maana watu tunakuwa tunasema kwamba ni changamoto tu, yani inakuwa inatokea. Ndio.
Hivi kwa wimbo gani ambao umetrend sasa hivi ambao umefanya unahisi kabisa umefanya vizuri? Ni wimbo gani?
Sawa. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana. Ya kwanza ni nyimbo fulani ya Blaza Chumbo, Bobasha naye na Yesu. Na nyimbo ya pili ni ya James, The One Family. Ya kuna nyimbo fulani ambayo ametoa lakini da nimesahau jina lake la wimbo wenyewe, sema tu sasa hivi mambo mengi. Kwa hizo nyimbo hizo nimefanya vizuri, hata mimi mwenyewe nafanya nikijiangalia hivi naona yes, nimefanya kitu.
Kwa hiyo tunaweza tukakuwekea wimbo unaweza ukaucheza.
Yeah, of course kwa sababu ni kazi yangu, na kama ni kazi yangu, unajua mtu unapokuwa kazini so haitaki kuleta vigezo vingi, si unajua, kwa sababu Unapoonyesha kitu ndo mwanzo wa kufanyaje wa kufahamika kwa kile kitu. Inakuwa sio vibaya sana.
Kwa hiyo tunaweza tukaplay wimbo unaweza kucheza.
Hey, kucheza na kucheza kwa sababu si mimi ni ambaye nilio dance kwenye ile nyimbo.
Basi sawa, hebu kama huo muziki wewe unao basi tuplay kidogo afu kidogo tuchangamshe.
Basi sawa, hamna shida sasa. Poa, haina noma.
Okay, sawa. Jamani, tumtazame ndugu yetu ambapo anaenda kucheza kwa ajili ya kutufurahisha kidogo na tuone kipaji chake. Ah, nimeweza kuimba. Eh bwana, asante sana, tunashukuru. Hongera sana, unajua kucheza.
Asante sana, asante sana, ni kawaida.
Okay, asante, na unaweza ukatupa neno la mwisho ambalo utapatia washabiki zako na washabiki wa Sadi TV. Karibu.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba shukrani yangu ya kwanza ende kwa TV ya Sadi TV. Ni TV naona ni kidogo, ni TV ambayo ina support sana vipaji vya watu. Ya, naongea hivyo sio kwamba kwa sababu mmekuja tu nyumbani, hamna, tunaona matukio. Ya, Mwenyezi Mungu sana awabariki. Na naweza nikasema kwamba mimi sipo mimi kama mimi, ina maana kwamba nina company yangu ambao tunakuwa tuna dance nayo. Ya, hilo ni kundi la madansa linafahamika kwa jina la sasa hivi tunaitwa Emblems of Glory Dancers. Kwa hiyo hata YouTube ukienda ukiandika Emblems of Glory Dancers utatupata, kwa sababu tuna chaneli yetu na pia tunapatikana hapa hapa kambini Nyarugusu. So kama atakuwepo mtu ambaye utakuwepo na sherehe yako, kwa mfano harusi, kama unataka mfano kumtoa Maya, unataka kuitwa madansa wa gospel, sisi tupo kwenye kushuti nyimbo za gospel, ya tupo. Sisi ni madansa, tupo kwa sababu ya kucheza nyimbo za gospel tu. Ya.
Okay, asante sana, tunashukuru. Jamani watu wetu, asanteni sana kwa muda wenu, na kijana wenu anaomba support sana, anataka mumsupport kwa maombi na kwa michango tofauti tofauti, hata kwa ushauri. Jamani karibuni tena, ni Sadi TV Online, mlikuwa nami kwa muda wote na sasa tunafikia mwisho. Asanteni.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.